Hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus. Inua mikono yako juu. Sema mimi ni mtoto wa Mungu. Hakuna wa kuning'oa. Yesu ni baba yangu. Nimehakikisha ananipenda kuliko mtu yoyote, kuliko mtu yoyote, na mimi nampenda kuliko kitu chochote kilichoko juu ya jua wala chini. Ninampenda sana. Napenda maonyo yake, napenda mahubiri yake, napenda neno lake. Yesu, wewe ni baba yangu, mimi ni mtoto wako. Nimepotea lakini nimerudi kwako. Leo nataka nikuone kwa macho ya kawaida, ya kawaida. Nisaidie kusema amen. Keti, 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 keti. Wangapi ni watoto wa Mungu? Wangapi wanampenda Yesu zaidi? Kama unampenda Yesu, inua mikono yako yote miwili, unampenda sana. Wangapi wanasema mimi na Yesu milele na milele? Mimi na Yesu. Wangapi wanasema hatutenganishwi na Yesu? Hata kwa gharama yoyote sitengani na Yesu. Haleluya. Wangapi hawatengani naye? Haleluya. Mama, mama unashika pua. Mama unashika pua, ni wewe. Simama. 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 Weka mikono yako juu. Mungu anakutana na wewe live. Mungu anakutana na wewe live. Live leo. Mungu anakutana na wewe na anakubadilishia staili ya maisha unayoishi nayo, na anakuponya jini mahaba ambalo limekutesa muda mrefu, na anakupeleka katikati ya ndoa yako. In the mighty name of Jesus. Come on. Come on. Jisalimishe. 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 Umemchanganya maisha muda mrefu sana. Umemchanganya maisha muda mrefu. Leo amekuja kufunguliwa. Leo amekuja anakutana na Yesu. Jini mahaba. Jini mahaba. Umekuwa ukiharibu maisha yake mpaka amefika hapa. Hata kufika hapa ni kwa neema. Hata nauli ulimnyima leo. Ulipambana na nauli haswa. Sharif, ninakuapisha. My name is Channel. Najua watu wanapenda vitu rahisi sana. Wanapenda kwenda maduka ya rahisi. Rahisi ina gharama. Rahisi ina gharama. Katika jina la Yesu Kristo ninavunja hiyo ndoa. Ninaivunja hiyo ndoa Sharif, na hautakuwa naye tena. Moja, mbili, tatu, na kuchana chana. Malizika. Malizika. Navua pete kwenye kidole. Navua pete kwenye kidole mkono wa kushoto. Mhudumu nisaidie kushika pete. Pete. Ninakurudisha kwenye ndoa yako. Moja, mbili, tatu. Vua hiyo pete. Be free. Huru. Mama, piga makofi. Ni wewe unayefanya, ni wewe, ni wewe Yesu. Oh, ni wewe unayeponya, ni wewe, ni wewe Yesu.
Ni wewe mwenye uponyaji, ni wewe, ni wewe Yesu. Wewe.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Kweli ni wewe unayefanya maajabu Bwana. Oh, ni wewe Bwana. Kweli ni wewe.
Unayetisha ni wewe, ni wewe Yesu. Unayetisha ni wewe, ni wewe Yesu.
Unajibu kwa wakati, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe unayepiga mapepo, ni wewe, oh, ni wewe Bwana. Kweli ni wewe, tunakuona ukitenda, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Mwambie. Ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Wewe, ni wewe, ni wewe. Mpe utukufu, mpe utukufu. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Tumekuinulia mikono.
Mpe utukufu, mpe utukufu. Ni wewe, ni wewe.
Inua, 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 inua. Pokea heshima. Oh, ni wewe Bwana mwenye utukufu na nguvu, heshima na mamlaka, na hata milele, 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 milele. Oh, milele, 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 oh, milele, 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 oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ah, ni wewe Bwana, Bwana Yesu,
Imba ni wewe,
nakuinua wewe, Mfalme ni wewe, mwenye mamlaka ni wewe, hakuna mwingine milele yote. Ah, ni wewe.
imba ni wewe.
Pokea Bwana, pokea chake. Ameta.
Haleluya. Keti, keti. Anayetenda kazi hapa ni yeye peke yake, sio mimi. Sio mimi, mpe utukufu wake, sio mimi. Mimi kama mimi ni mtumwa tu, namaliza kazi yangu naondoka. Unakubali kupona leo? Kuna mama pale mwenye blue, blue. Ndio. Kuna aina ya vitu viko ndani ya nyumba yako, nasikia mapanya wanakutesa sana. Weka mikono yako juu mama, na yamekutoa kwenye track yako, yamekutoa hata maombi tena huwezi kuomba. Roho Mtakatifu ananiambia utakapoamua kusimama mwenyewe, usitegemee miguu ya watu, unakwenda kufanikiwa maisha yako. Na Mungu anakuponya. Eneo la tumbo la chini limekuwa na matatizo mengi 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 mengi. Unaiona hiyo kazi? Wengine wanashangaa, wanashangaa mpaka wanakufa. Roho Mtakatifu ponya, sio mimi naponya. Roho Mtakatifu ponya, ponya, sio mimi. Mama, simama. Kuna mahangaiko Sana ndani ya moyo wako, weka mikono yako juu. Kuna mahangaiko sana hivi sasa. Ulivyokuja hapa umekata tamaa sana, mahangaiko, moyo umehangaika sana. Umetafuta kazi hakuna, umetafuta cha kufanya unafeli, umewaendea ndugu na jamaa wamekataa kukusikiliza. Nataka nikuambie Yesu yuko hapa kukusikiliza leo, hivi leo. Umekosa msaada hadi kwa ndugu, Bwana anakupa msaada. Bwana anatuma msaada kwako. Umekuwa na tatizo la kifua muda mrefu, Roho Mtakatifu anakuponya hivi sasa, moja kwa moja anakuponya. Yesu anakuponya katika jina la Yesu Kristo, na anaponya kazi ya mikono yako, na anaondoa giza lililoko mbele yako, na anakupa kibali kuanzia sasa. Kila utakachokiongea utakubalika. In the name of Jesus Christ, healed. Be free. Be free. Funguka. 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 Kuna kitu kinachemka ndani ya moyo wako. Kuna kitu kinachemka ndani ya tumbo lako. Funguka. Funguka, funguka, funguka. Funguka katika jina la Yesu. Funguka. Funguka. Kuna huyu mama, mama ndio wewe. Familia imekwama. Weka mikono yako juu. Familia imekwama. Familia imekwama. Imekosa mwelekeo. Mume wako yuko wapi? Eh? Familia imekwama. Familia imekwama kwenye magonjwa, imekwama kwenye hali mbaya. Roho Mtakatifu amenituma kukueleza kwamba leo ni siku yako. Leo ni siku yako. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinafugwa nyumbani navyo vimekufa. Vimeisha. Hakuna kitu nyumbani. Ni kweli sio kweli? Hakuna kitu, hata kuku hamna. Hakuna. Naona empty, familia imekwama. Mungu anakutoa katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima wa familia yako kuanzia sasa. Pokea uzima wa familia yako. Mighty name of Jesus Christ. Be free in Jesus name. Be free kuanzia sasa. Kuanzia sasa misuli yako ya miguu inakaza, inaachia. Miguu inakutesa. Ni kweli sio kweli? Umepona moja kwa moja. Piga magoti mshukuru Mungu. Piga magoti mshukuru Mungu. Sio mimi ninayeponya, ni Yesu. Sio mimi. Kuna yule pale ananiangalia. Na huyo hapa ananiangalia. Ndio huyo, ndio. Kuna roho inakuingia ya ukichaa. Kuna roho ya kuchanganyikiwa inakuingia. Wakati mwingine unatafuta njia, unajikuta umeenda njia nyingine. Sijui kama unanielewa. Ni kweli sio kweli? Ni kweli sio kweli? Unachanganyikiwa mpaka ndani ya nyumba. Hiyo nguo uliovaa, nataka nikuambie kabisa, hiyo nguo uliovaa, ulivaa nyingine mbili, hiyo ni ya tatu. Leo ulijaribu, unajaribu, unajaribu, unajaribu. Mungu anaondoa hiyo roho katika jina la Yesu Kristo, na kuanzia sasa maisha yako yatabadilika, ufahamu wako utarudi. Ufahamu wako utarudi. Nisaidie kushika utosi. Utosi. Pona. Pona kuanzia sasa. Pona kuanzia sasa. Nguvu za Roho Mtakatifu zikuponye. Be healed in Jesus name. Healed in Jesus name. Kora raba shandarabosa. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Takasika. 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 Kuna huyu mama. Kuna huyu mama. Ndio. Huyu ndio. Ndio. Weka mikono yako juu mama. Mtoto wako wa kike yuko wapi? Anafanya nini? Kwa mume wake. Malumbano hayaishi. Hayaishi.
Kuna ugonjwa ambao umekaa ndani yako na unamhamia pia yeye. Kuna kitu kinakusumbua ndani ya moyo, inakaa kama pressure. Ninaitoa sasa. Bwana amenituma nikutolee. Itoke, itoke, itoke. Imekutesa sana. Itoke, itoke, itoke kwa jina la Yesu. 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 Healed. Jesus name. Be free. Kuna yule kule anapiga makofi, ndio wewe. Weka mikono yako juu. Umekuwa mtu wa kudharauliwa mpaka nyumbani, kila unachokifanya hakionekani kama unafanya kitu. Roho Mtakatifu ananiambia thamani yako inarudi leo. Unasingiziwa kila kitu, unasingiziwa kila kitu, unasingiziwa kila kitu nyumbani. Umekuwa mtu wa kusingiziwa. Mungu anakusafisha leo. Mungu anakusafisha leo. Unaanza kupata kibali. Mighty name of Jesus Christ. Pokea uzima. Takasika, takasika, takasika. Be free in Jesus name. Aliyefuatana na wewe ndio huyo, ndio, ndio. Kuna haki yako ambayo inaletwa. Kuna haki inaletwa, imekaa muda mrefu. Haki yako inaletwa, haki yako inaletwa. Imekuwa ni tatizo, tatizo, tatizo. Pokea haki yako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea haki yako kwa jina la Yesu Kristo. Haki yako ije. Kuna mkataba umepotea na umepotelea pale nyumbani, wanatumia kuchukua mali zako. Kwa jina la Yesu Kristo, hawatafanya hivyo, hawatafanya hivyo. Healed, healed, uzima. Huyo kijana hapo, kijana yuko mbele. Mama, piga magoti, mshukuru Mungu. Unajua ninapokuambia piga magoti, ninakuelekeza kwamba aliyefanya hiyo kazi sio mimi. Kijana, unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo, tumbo linajaa gesi. Sijui kama unanielewa. Ni kweli sio kweli? Tumbo linajaa gesi. Kuna aina ya vyakula sasa hivi unavichagua. Yesu anakuponya moja kwa moja, hautachagua vyakula tena. Na kuna mtu amekuwa connected na wewe. Alex ni nani? Alex amekuwa connected na wewe. Natoka umekaa naye kama maisha yako yana drop kwenda chini. Kuanzia sasa nakutenga na huyo rafiki, nakuletea rafiki mpya. Amekuwa anashikilia mambo yako sana kwa sababu ana nguvu kubwa, amekuwa na nguvu kubwa kuliko wewe, ana ushawishi mkubwa kuliko wewe, anakushawishi mambo mabaya. Pokea uzima katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima. Heal Jesus name. Uzima, uzima, uzima. Be free. Ule baba ndio wewe. Kuna vitu ambavyo ulikuwa uviamini, sasa unaviamini. Baba mwenye t-shirt ya blue. Kuna vitu ambavyo ulikuwa uviamini, sasa umeviamini kwamba vilikuwa vinakutesa. Kuna mambo ya generation ya familia yamekuletea shida sana, yamekuzuia muda mrefu. Sasa umekwenda kuamini na unakwenda kutoka na unakwenda kukamata utajiri wako, unakwenda kukamata uwezo ambao Mungu alikupangia. Katika jina la Yesu Kristo, pokea uzima. Pokea uzima. Uzima. Be free. Kuna huyu hapa, hapa ndio wewe unaniangalia.
Ndio. Weka mikono yako juu. Kila unapotoka hatua moja mambo yanaharibika. Kila ukitoka hatua moja mambo kama 10 yanaharibika dakika moja. Unajua wengi ni wageni leo, kwa hiyo hawaelewi ninachosema. Akitoka hatua moja 10 zinaharibiwa. Yaani kana kwamba yeye ni mtu wa kutengeneza hasara. Unatengeneza shilingi 500, 10,000 inapotea. Kuna kitu kiko mbele ambacho ndio maana nasema funga kuharibu kinachoharibu maisha yako mbele. Wengi sana hawajui maana ya kufunga. Wengi sana wanafikiri kwamba ni kuombewa tu na kupakwa mafuta na kupewa maji. Hayo maji hayatakutaka vizuri kama hutakaa vizuri na wewe. Ulijaribu kufunga mama? Lini? Ndio umeanza kufunga? Mambo umeanza kuyaona makubwa? Ulivyokuja hapo umeanza kuona mambo. Kuanzia sasa leo Bwana ananiambia nivuruge kilichoko mbele ambacho kinavuruga mambo yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea uzima. Be healed. Be healed Jesus name. Simama, shika tumbo lako wewe. Wewe simama, shika tumbo lako. Simama, shika tumbo lako hivi. Sikiliza nini kinatokea. The name of Jesus Christ. Pokea uzima kuanzia sasa. Pokea uzima kuanzia sasa. Pokea uzima kuanzia sasa. Mirija ya uzazi naiweka sawasawa na neno la Mungu. Unanisikia na unaniona? Mirija ya uzazi naiweka. Huu umbali unatosha, si mpaka nikusogelee. Unatosha kabisa, ni wewe tu. Pokea uzima wa tumbo lako. Uzima kuanzia sasa, haitarudia tena. Haitarudia tena. Tatizo siliko hapo. Imekwisha. Haleluya. Watu wengi wanapenda vitu rahisi. Mwambie mwenzako unapenda vitu rahisi. Rahisi vina gharama. Unaitolea hela na bado utaigharamia tu. Ndugu, Bwana anafungua njia yako. Ndugu, umevaa shati kama la kwangu. Bwana anakufungulia njia. Weka mikono yako juu. Na amekusamehe. Wacha nikwambie kabisa, amekusamehe. Amekusamehe kabisa. Leo usiku ulikuwa unapambana sana Mungu akusamehe. Yesu amekusamehe kabisa kabisa. Una siku 3 ambazo unatakiwa kufunga ili kuupokea huo muujiza wako. Siku 3 za kukaa vizuri ya kwako mwenyewe. Unakwenda kupokea kwa jina la Yesu Kristo. Mama yuko wapi? Mke wako? Eh? Ni kweli. Mna muda gani naye? Ni kweli. Mna muda gani? Anasema? Miezi? Wiki imepita. Una siku 3 mama arudi. Siku 3. Umeomba sana jana mwenyewe. Nilikuwa nakuona unatambaa na magoti. Na kuona ulikuwa umeamua haswa. Umeamua na itakuwa hivyo kama ulivyoamua. Unajua imani ni hakika ya mambo. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Katika jina la Yesu Kristo, ile imani yako inakwenda kupangua shida, inakwenda kukandamiza. Hebu sema imani yangu ifyagie. Tena? Mbona mikono sioni? Imani yangu ifagie. Tena? Sema naamini ninachokisema Yesu nakisikia. Kwa kuamini kwangu mambo yangu yamekuwa mazuri. Saidia kusema amen. Yamekuwa mazuri, usiogope, atarudi. Atarudi.
Amen.
Atarudi. Hata hapo ulivyokuwa umekuja sijakuona, ulikuwa unalia asubuhi sana, ulikuwa unalia hapo, ni kweli?
Kweli.
Yesu amefanya. Haleluya. Keti, keti, piga magoti tu, mlilie Mungu wako chini, mwambie Mungu asante kwa sababu nimepata majibu yangu.